Haya basi, unamwona mbele yako si mwingine ni Daddy MC. Daddy MC ni mtu mashuhuri katika shughuli mbalimbali, anaweza kukufanyia shughuli yako ikafanana na ikapendeza. Daddy MC unaweza kumpata kupitia sehemu yoyote, lakini unaweza kumpata zaidi kwenye blog mbalimbali, ukapitia humo ukamkuta Daddy MC. Daddy MC unaweza ukachukua simu yako ukaingia kwenye mitandao ukamtafuta kupitia www.daddymc.simplesite.com. Ukifungua huko utamkuta Daddy MC, mawasiliano yote utakuta huko. Lakini pia Daddy MC anapatikana kupitia YouTube. Chukua simu yako, nenda kepu internet, ingia kwenye YouTube, andika Daddy MC Entertainment. Ukifungua huko utakuta kazi za Daddy MC na kila kitu ambacho Daddy MC ninafanya kupitia YouTube. Lakini pia YouTube hiyo unaweza kumpata Daddy MC kupitia Daddy MC TV. Fungua huko utamkuta Daddy MC na kazi ambazo anazifanya. Lakini pia ukihitaji kumfollow kupitia Instagram, Daddy MC anapatikana kupitia Instagram daddy.mc. Fungua huko utamkuta Daddy MC. Lakini pia ukinihitaji pia Facebook, tuwe mafriend, unaweza kunifuata kupitia Prince Jojinho. Napatikana kupitia Facebook. Kazi yoyote nafanya kasoro msiba na kitchen party. Asante sana.
Safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, we mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wako. Kwa kiasi kikubwa huwa na kuamini kuwa kukutana kwetu mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati.
Wenye vipima joto wanakaribishwa kucheza na maharusi. Karibuni.
Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, tunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo.
Asante studio. Safi sana dada akakufungua champagne. Safi sana babake, safi, makofi na vigelegele kwao. Safi sana studio. Asante. Basi kaka, naomba uende upande ule kule wageni waalikwa. Kaka, naomba uende upande wa wakwe. Dada, naomba uende upande wa wazazi, uje kwa ajili ya maharusi wako. Naomba uwape glasi za champagne. Na wenzio. Toka sehemu moja nenda nyingine, gonga na wenzio. Twende kazi studio. Tunahama sasa. Hapo ulipo nenda kampongeze jirani yako. Gonga na cheers. Patia Adamu usingizi, akachukua ubavu wake, akamfanya mwanamke kisha akamletea. Vivyo hivyo kwa wapenzi wetu hapa siku ya leo, wameweza kuwa mwili mmoja, wameungana kupitia ndoa takatifu na sisi tumekuwa mashahidi. Hivyo basi watakwenda kutukatia keki yetu hii katika Utatu Mtakatifu. Na maanisha Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu tunauishi asubuhi, mchana, jioni. Utake usitake, Utatu Mtakatifu utauishi. Twende kazi. Makofi mengi na vigelegele kwao. Makofi na